Familia moja katika mji wa Mogotio, kaunti ya Baringo inakula unono. Hii ni baada ya kugeuza kile kilichofahamika kama mwiko katika jamii kuwa kitega uchumi. Joseph Kiprono na wanawe wawili wameanza biashara ya ufugaji wa mburukenge inayojulikana kwa kimombo monitor lizard na mzee kobe, soko lao kuu likiwa ni wanunuzi kutoka nchi za ng'ambo. Mwanahabari wetu Kenneth Ruto alitangamana naye na kutuandalia taarifa ifuatayo ambayo imetiwa sauti na kutayarishwa na Ruth Sarmwei Chesenge.
Ukiona mzee Kobe ameinama, jua anatunga sheria, ila kando yake ni mburukenge. Ni hatua ya ujasiri iliyojitokeza baada ya wakulima kulalamika kuhusu kero ya kobe na mburukenge.
Mzee Kobe huwa na kupe nyingi, hizo kupe zinaenda kwa wanyama ya watu. Msimu wa kupanda wanakula maharakwe sana, na wananchi huwa wanaua hii mnyama sababu hawaoni faida yake. Akipata kwa shamba yake anakonga na jembe. Na burukenge pia huwa ina, kwa lugha yetu tunaita kibreri no, inanyonya maziwa ya mbuzi.
Na hapo Joseph Kiprono aliona fursa ya kutunza mazingira na kujichumia riziki. Kwa zaidi ya miaka 10, Joseph alikusanya kobe zaidi ya 3,000, baadhi yao akiletewa na wakulima wenyewe. Hivi sasa anafuga kobe 500. Baadaye mwanawe Moses alianza ufugaji wa mburukenge katika shamba lao ambao sasa wamefuga mburukenge 10 wakubwa na 90 wadogo.
So unaweza washika uwafuge, watage mayai na waangue after some months. Na they are harmless, si kama nyoka. Nyoka inakubite, inakupea sumu. Wanakula nyama na mayai.
Soko lao kuu ni nchi za nje ambapo wanatumika kama chakula na hata dawa. Humu nchini, kobe anauzwa kati ya shilingi 2500 hadi 3000, wakati mburukenge akiwa na thamani ya shilingi 3000.
Wanunuzi sana sana wale wa sahii wanatoka Asia, Thailand, Hong Kong, China. Hiyo ndo iko na pesa mzuri kulingana kuuza locally.
Kando na hayo, wanyama hao wanaweza kufugwa kama vipenzi, kwani mburukenge anaweza kuwa mkubwa zaidi ya mita 1.
Huyu akiwa mkubwa, mtu ana train mpaka ile wakati venye unaweza tembea naye town, kama venye unatembea na umbwa yako hivi, unaweza funga kamba na utembee naye hivi majestically, uende ni kama unaenda na, ni kama pet tu kabisa.
Kufurahisha ikipanda miti hivi ama kuangalia namna hii ikitoa hiyo ulimi, yani unaona kitu tofauti.
Familia hii inasema kuwa biashara yao imenoga, wakizibia masikio wasisikie ya wakosoaji wao.
People walikuwa na criticize, wanakuambia wewe ni mchawi, wewe ni nini, wewe ndio unafanya mvua isinyeshe. Tuseme wakati mvua imekaa kwa muda bila kunyesha, wanakuambia wewe ndio unafanya mvua isinyeshe hii area, wewe ndio, yani kuna ile criticism but you go against it.
Kabla ya kuanza biashara hii, familia hii ilipata leseni ya kufuga wanyama kutoka kwa shirika la wanyamapori nchini.
To support the community conservancy movement, particularly here in Baringo. If we have to do what we are hearing, pesa mashinani, pesa mfukoni. This country is natural resource dependent.
Wakenya wamehimizwa kukumbatia biashara kama hizi ili kujikimu na kutunza ekolojia kwa ujumla. Ruth Sarmwei Chesenge, NTV.
Asante.